Of course, day nyingine tena chapter tumeanza kuifungua, sekunde imeanza kuhesabu, mambo mazuri mengi yamezidi kuhappen kwenye maisha yako. I hope haujambo brothers and sisters, niseme karibu sana kwenye Intrending ya Kaskazinimix, huje ukajue vile vizuri vyote ambavyo ulikuwa umevimisi. Nikwambie tu kabisa kupitia hapa interview zote kale unazipata, habari zote kale unazipata, na vitu vingine vizuri vinavyohusu wasanii na burudani vinapatikanaga hapa. Isiwe kesi iko hivi. Tuliona Lukamba mpiga picha wa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram siku kadhaa zilizopita aliweza kuposti video design kama vile anaruka kung fu karate kwa sana na mateke kama yote. Mshikaji chini ya ile video ikafuatiwa na maneno ya kwamba hivi ninaweza kuigiza Bongo Movie. Watu wakakaa kimya, maneno hayakutoka sana kivile, watu wakasema pengine ni kijana anaonyesha kipaji chake ama uwezo alionao. Sasa ikaja ikafika sehemu Lukamba akaja akasema yeye ana uwezo wa kuirudisha Bongo Movie pale ilipokuwa inastahili kuwa. It means ya kwamba Bongo Movie imekufa. Kwa hiyo yeye ni mmoja kati ya mtu mwenye booster kuiboost Bongo Movie, then mwisho wa siku ikarudi kwenye chapter, Tanzania ikazidi kusomeka, bango likiwaka, basi cha msingi ni umeme wako tunaloko uzidi kuwepo cha kutosha, au sio bwana eh? Sasa Lukamba yeye akaamua kusema kabisa kila kitu anacho, uwezo anao, nguvu ipo, apewe nafasi, alafu mwisho siku ataweka mambo fresh na Bongo Movie itarudi pale ambapo ipo. Unajua watu wengi wanasemaga ya kwamba mara baada ya marehemu Steven Kanumba kufariki dunia, na yeye basi aliweza kuondoka na Bongo Movie yake, kumbe sivyo bwana. Sasa kutokana na hiyo issue tukalazimika kumtafuta director, mwigizaji na mkongwe wa kazi hizi za filamu hapa nchini. Huyu si mwingine anajulikana kwa jina la Franco, ambaye ameweza kuhusika vema kabisa katika tamthilia ya Ulimbo, tamthilia ambayo ilifanya vizuri sana na watu wengi walipata kujivunia Bongo Movie kupitia ile tamthilia. Moja kati ya vitu ambavyo ameongea Franco ni kwamba anachojua yeye labda ni ubunifu umepungua, ama pengine anavyojua katika tasnia hii hakuna chochote ambacho kimepelea. Vingi ameongelea na mambo mengi ameweza kuyaweka wazi, na pia akamwambia basi kama Lukamba unajua jinsi ya kutubusti turudi, fanya kazi yako bana. Hebu njoo tumsikilize hapa.
Bwana, ile kauli nimeisikia afu nilitazama ile clip, niliiona kwa bahati nzuri na nilifuatilia, nikasema kwamba ni mtu mmoja ambaye katika namna moja ama nyingine ni mawazo yake, sio bwana, ni idea yake, kwa sababu ukiangalia kusema kwamba kuirudisha Bongo Movie, anarudisha Bongo Movie kwa njia ipi? Sijui umeelewa. Bongo Movie, watu wengi sana wanasema kwamba Bongo Movie imekufa, wanalalamika oh, Bongo Movie imekufa. Mara hata kutoa movie unasema ah, ni Bongo Movie tu, maana imekuwa kama kitu cha kuzaulika, ni unajua. Lakini wamesahau kwamba Bongo Movie ndio iliyofanya mpaka watu sasa hivi ilitambulisha Watanzania kwamba kujulikana kama kina marehemu Steven Kanumba, kina Levi Kigosi, kina Mona Lisa, kina nani, kina Wema Sepetu, hao wametokea kwenye nini? Kwenye upande wa Bongo Movie, ndio mpaka leo wanafanya mambo yao. Lakini tukisema kwamba yeye kusema kwamba atarudisha Bongo Movie, na sio mtu wa kwanza kufanya sijui zile karate siko mfuni kunaziona mule ndani. Kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Jimmy kitu kama Jimmy, sikosei vizuri ile kitu, lakini alitoa misukosuko. Huyo mshikaji mimi movie yake ya kwanza kabisa nilimuona alianza kufanya karate kung fu nini nini nini, na baadaye akaititi na movie za misukosuko nini, umeelewa? Kwa hiyo tukisema kwamba kurudisha Bongo Movie, Bongo Movie rudishi kwa, anataka kurudisha kwa njia ipi? Je, anataka kuwa msambazaji kwenye soko au anataka kuja kuwa kama ni artist msanii wa kurudisha Bongo Movie? Sijamuelewa mpaka hapo. Kwa sababu ukiangalia wasanii wa Bongo Movie sasa hivi ambao wanatamani kurudisha game, ambao wapo katika system afu wako vizuri ni wengi. Kwa sababu kama kuna JB hapo alipo anawaza arudishe Bongo Movie. Umeona? Kuna Vincent Kigosi anawaza arudishe Bongo Movie. Sasa sijajua atarudisha kwa njia ipi. Sasa kama nilivyosema kwamba kwa awali atarudisha vipi? Kwa sababu ukiangalia mpiga picha tunamzungumzia kama ni cameraman. Umeelewa? Cameraman labda ipo katika engo ipi? Yeye naona kama ni engo yake kubwa ni upigaji picha wale matukio kama ninavyomuonaga si matukio ya Diamond nini. Lakini sija kuona kusikia kwamba Lukamba sijui huyo alishia kufanya labda kuwa director au cameraman hata wa movie fulani hivi. Umeelewa? Kwa mfano kama kuna watu ambao tunawajua sasa hivi ambao wanapiga picha vizuri na ni madirector, wanafanya makameramani wazuri kama kina nani ya Faridi Uwezo ambao washafanya iko kitu muda mrefu na bado wanafanya. Sasa wale wangesema bwana nataka turudishe Bongo Movie, ningesema ni kweli kwamba nataka kurudisha Bongo Movie kwa sababu wao walishapitia katika hiyo engo. Sasa mimi mtu ambaye anapiga picha sijui photographs nani wewe anapiga picha alafu kuniambia atarudisha Bongo Movie, sijawahi kumuona hata kwenye movie yoyote kaandikwa Lukamba cameraman au Lukamba director si nini. Ningesema kwamba ingekuwa ipo kwenye hii game muda mrefu, labda miaka 5, 6, 7, amesoma Bongo Movie ilivyo, kwamba tumekosea wapi, yeye ndo atarudisha hivi. Huwezi kusoma mchezo ukiwa nje, unaweza ukawa soma mchezo ukawa nje ya mchezo, lakini je, una uzoefu gani wa kurudisha hiyo game? Kuna watu ambao mpaka leo wanatamani kurudisha hiyo game lakini bado anachemka. Sio kwamba kuchemka kwamba ni anachemka kutokana na uwezo wake, no, sio uwezo, ila anachemka kutokana anaanzia wapi, kwa sababu hapa kilichoshusha Bongo Movie ni soko, sio kwamba sio. Mimi kuamini Bongo Movie kufa, mimi bado sijaamini haijafa, kwa sababu kuna watu mpaka leo bado wanafanya kazi, na ukiangalia kuna machannel mpaka leo, ma TV station bado wanasupport nani film. Kwa mfano kama ukiangalia pale, naweza kutaja stations zinazofanya hivyo vitu. Yeah. Kuna Azam TV pale wana sinema zetu wanazirusha. Ukiangalia East Africa pale wana weekend movies, sijui DSTV wana movies. Sasa ukiniambia Bongo Movie imekufa, ina maana ni kitu ambacho kimekufa afu kikazikwa, ambako hakiwezi kufanya chochote. Lakini tunaangalia watu wanafanya, ila sasa hapa sisi tunachokosea sisi, labda nikupe hapo mfano wangu, tunachokosea sisi kwa watu ambao walikuwa kwenye system, wanachagua watu, yaani wanachagua kazi, wanachagua maproducer gani ndio afanye kitu hichi, kwa sababu wanachoamini kwamba okay, labda Vincent Kigosi kwa sababu ni producer miaka mingi, amefanya movie nini nyingi sana. Kwa hiyo anapoingia kwenye kupeleka movie labda media au sehemu yoyote, ni rahisi kupokelewa kuliko hata mimi ambaye palianda kaonekana ba East Africa Gonga Ulimbo sasa Katonge nini nini, sawa, ni kijana anayekuja. Kwa hiyo watachukulia kwamba kijana tu anayekuja nini, lakini kwani nani? Lakini kuna watu wanachukuliwa kipaumbele, lakini ukiangalia watu wameshashuka kwenye yani upeo wa nini wanasema upeo wa kukaa kufikiria story, umeelewa? Kwa hiyo mtu anafanya movie, anaonyesha movie kwa sababu tu, kwa sababu lei anaonyesha movie tu kwa sababu labda fulani, lakini Bongo Movie haijafa.
Unaambiwa tangia Kanumba aondoke katika ardhi hii, yani duniani, ubunifu aliondoka nao, ubunifu wa Bongo Movie. Sasa ukiwa kama director na mwigizaji, hivyo unakiri ya kwamba ubunifu kweli nyinyi hamna sasa hivi? Sababu ni tayari miaka kama 7 au 8.
Ukiniambia upande wa ubunifu, kwa kweli mimi nakataa. Upande wa ubunifu, Kanumba kwanza alikuwa, labda niseme kwamba kwa mfano kama nichukue kama Steven Kanumba. Kanumba alikuja kipindi wakati Bongo Movie ndo kama ndo inaamka. Kwa hiyo ina maana Waafrika wengi, Watanzania wengi tuliingia umeona, tushazoea yale maigizo ya stage play, wanaita stage play. Tushazoea yale maigizo ambayo tulikuwa tunaigiza kama kina Mzee Jongo, sio kina Kaole. Unaona sasa mtu anapoingia kwenye mfumo wa film, kwa hiyo tulikuwa bado ni wageni, umeelewa? Alifanya vizuri kwa ubunifu wake, mara si mwanafunzi kijijini, alifanya vitu vizuri. Lakini ukisema ubunifu umekosekana ni uongo, kwa sababu alivyokufa Kanumba, movie ambazo tulikuwa tunafanya za kwenye makochi, kama unakumbuka, Kanumba akafanya movie za kwenye makochi, sijui mara mwisho wa movie kuna vikao vya familia, sijui nini, yani nishaona kama movie zinavyofanya kama hivyo. Lakini kuna mtu alikuja kama Zamaradi. Zamaradi alikuja kageuza mfumo mzima wa filamu, akaleta movie inaitwa Kigodoro, ambako Kigodoro hiyo Kanumba anakufa na movie ya Kigodoro inatoka ambayo ilikuwa inapigwa vitu vya Uswahilini. Sijui umenielewa? Yaani Uswahilini ina maana vigoma, sijui vigoma vya Uruguay vinapigwa nini na nini. Kanumba mpaka uhai wake hajawahi kufanya kitu kama hicho, kwamba eti mnapita sehemu mtaani Uswahilini vigoma vya Uruguay vinakuja. Kwa hiyo Kigodoro ikaja kuleta mapinduzi ya watu kusema kwamba Kanumba alikuwa ni mbunifu. Sawa, alikuwa ni mbunifu, lakini ukaja na ubunifu wake kwamba tusicheze vile vya Kinigeria, tucheze vile si vya wapi vya nchi zetu, tuje vya Kitanzania vya kwetu, ambako Zamaradi alikuja. Lakini sasa sisi Tanzania tuna tabia bendera fuata upepo. Zamaradi alipokuja na Kigodoro, mwingine kaja si Manzese Kigodoro, sijui kaja na nini, tukakosa kile kitu ambacho ubunifu uongezeke zaidi, lakini ubunifu upo.
Movie ya Gonga Ulimbo ni kati ya movie ambayo ulishiriki kwa 100%. Na katika movie ile tuliona ulifanya vizuri sana, na ile movie kiujumla ilifanya poa. Sasa kwa nini ubunifu ambao ulitumika pale usiendelee na ikarejesha ile heshima ya Bongo Movie mpaka leo? Kwa nini pale mlitumia creative kubwa na huko pengine tunaona kama vile bado mambo yanayumba sana?
Kwa upande wa kwanza, ile sio film, ile ni series ya tamthilia. Tamthilia Gonga Ulimbo kwanza ilitumiwa kwanza ubunifu kwanza kabla haijaandaliwa ma producers, storyteller, yani mtu story alikaa alifikiria kwamba kwanza alikaa nje ya game kwamba niangalie game linaendaje. Umeona game likaenda hivi. Kwa hiyo yeye alipoona kuna watu walipokosea tu pale, yeye alitumia ule mwanya kurudisha watu, umeelewa, waliopotea kurudisha katika ramani. Nikiwa na maana kwamba Ulijengeka ubunifu uliokuwa mkubwa kutokana na kuwa na tunafanya kazi, tulikuwa tunafanya kazi kama timu. Umeelewa? Yaani lengo la kufanya kazi kama timu ina maana wewe una idea yako, yule ana idea hii, yule ana idea hii. Kwa hiyo mkikutana tu kama 6 au 7 wote mkawa mna idea tofauti tofauti, mnatengeneza kitu kizuri. Lakini ukiangalia kwa upande wa kwa mfano kama Gonga Ulimbo ingekuwa ni film, ingeleta mapinduzi makubwa sana kwa sababu ni upande wa series, kwa hiyo ikawa imebase kwenye upande wa tamthilia. Lakini tofautishe kusema kwamba unajua movie na series ni vitu viwili tofauti, japokuwa wasanii ni wale wale.
Wote vinasifia.
Umeona, ukimwona Gonga Ulimbo utamuona sijui kwenye movie ya nani, lakini tamthilia na movie ni vitu ambavyo viwili tofauti. Endapo kama Bongo ni Gonga Ulimbo ingekuwa ni movie kweli, ndio kama ulivyoiona kwamba tu ingeleta mapinduzi makubwa, lakini mapinduzi makubwa ingesapotiwa na nani? Na hawa wasambazaji wetu. Ila wasambazaji hapa ndo shida inakuja hapa. Hatuna wasambazaji sasa hivi Bongo.
Kuna kitu kidogo umeongea hapa, nimeshindwa kukuelewa. Kwani tofauti ya Bongo Movie na tamthilia ni ipi? Yaani Bongo Movie si ndio kama kiwanda cha sanaa ya Tanzania au pale kuna tofauti pale?
Unachomaanisha Bongo Movie, yani Bongo Movie ni tuseme kama ni Bongo Flava, unavyomaanisha kwamba kuna watu wanaimba raga mule, kuna watu wanaimba nini, japokuwa kuna wengine wanasema usiniite Bongo Flava wakati ingawa bongo ni yangu, lakini kwamba ni mziki ambao unakutambulisha wewe wapi.
Kama ndo movie zote za Tanzania. Ehe. Eh. Eh.
Ndio maana sasa sisi Bongo Movie inatutambulisha sisi ni Bongo Movie, lakini Bongo Movie ndo ndani ya watu wako ndani ya series umo umo.
Okay.
Umenielewa kitu kama hicho? Ila Bongo Movie ni kama title tu kwamba kuwatambulisha watu.
Unahisi nini ambacho Bongo Movie imepungukiwa mpaka mpiga picha wa Diamond Platnumz akasema mimi naweza kuirejesha? Unahisi nini hapo kimepotea hapo?
Sasa hivi Bongo Movie tupende kutumia mawazo kusikiliza, kwa yani tuseme kusikiliza mawazo ya watu, tupate vitu vipya, na vitu vipya vitokane na sisi ambao kama sisi ambao labda mimi sawa ni mgeni kwenye game, lakini kuna watu ambao wapo kwenye game kitambo, wawatumie basi hawa watu. Umeelewa? Kwa mfano kama kuna watu waliona kwamba Gonga Ulimbo mbona ni yote, kwa nini msanii mkubwa angasingia kuja bana, wewe bwanangu, nimeona kazi yenu kubwa hivi na hivi na hivi tufanye. Ila sisi Tanzania tuna ile tabia kuminyiana kwamba watoto wamekuja juzi tu, tunajua kuvimbiana vimbiana nini sana. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine kuna watu wa vyuo vikuu ambao wanafanya sanaa, kuna Bagamoyo, kuna chuo kikuu cha Dar es Salaam hapo kuna watu wanafanya film, yani kuna watu wamesoma kabisa filamu, kuna wengine watu ka India, wa China, si wapi. Watu hawa hatuwatumii, umenielewa? Wanakuja na madegree yao, wanakuja na masters zao, lakini sisi hatuwezi kuwatumia kwa sababu sisi tuna ile tabia kwamba mimi ndo kila kitu, mimi ndo producer, mimi ndo director, mimi ndo storyteller, yani ndo kila kitu unakuwa ni wewe. Ndio maana hata jamaa alivyoona akasema, kumbe mimi na uwezo nikarudisha Bongo Movie, kwa sababu kila kitu anaweza kafanya mtu mmoja. Alafu kingine tunakosa ule ushirikiano, tunakosa ule umoja. Umeelewa? Unajua kumwambia mtu umefanya kitu kizuri, nataka kufanya kazi na wewe, kwa msanii mkubwa anaona kama kile kitu fulani kama umeweza kumshusha hivi fulani. Lakini hatuko hivyo. Lakini kuna watu ukiangalia watu bado wanafanya vizuri katika game, na watu bado kwa leo tukiwaona kina Kajala bado tamthilia kama Kapuni, Rebecca, sijui tamthilia gani ambazo kina Mtitu, ndio wasanii ni wale wale kila siku. Tunataka tutafute vizazi vipya ambavyo kuanzia story, shooting nini kila kitu. Unajua, alafu tumeshazoea kutumia makameramani ambao si nielewe vipi, ni sitaelewekaje. Yaani makameramani ambao tunatumia sisi ni wale ambao yani tia maji kwamba mtu kashuti hapa kashuti, ndio maana wanaonekana hizi Bongo Movie bwana. Mtu mwingine ukimwangalia tu sebeni umekaa hivi movie si mtu kayayuka paka bwana Bongo Movies, lakini tutumie basi hata wale ambao wanaoshoot au wanaoedit ni watu ambao wenye maprofessional yao. Yeah, yani hivyo.
Una lipi la kumwambia Lukamba kwa sababu amesema atachia short clip ni dakika kama 10 hivi akicheza karate. Na hapo ameigiza katika kuigiza kwake, una lipi la kumshauri hapo?
Mimi cha kumshauri kama ndugu yangu ambaye amesema kwamba anataka kutoa short film, nilimsikia kwamba short film dakika 10 ambayo si ya Karate Kung Fu. Atapofanya, itapokamilika, kikubwa kwamba yeye kwa sababu anaonekana kwamba ni ana uwezo wa kurudisha game, ana uwezo wa kurudisha Bongo Movie, atengeneze basi zile njia za sisi ambao sasa hatujui masoko yako wapi. Umeelewa? Inawezekana mwenzetu anasema hivyo, ina maana ana soko pa kupeleka wapi?
Nyewe mkawa mjui.
Umeelewa? Yeah, labda inawezekana ana soko. Unajua mtu huwezi ukajicomment kwamba mimi nataka kurudisha Bongo Movie. Umeelewa? Sio kurudisha Bongo Movie kwa movie, movie zipo. Umeona? Ila rudisha Bongo Movie, tuoneshe soko lako wewe liko wapi. Alafu katika soko ambalo unatuonesha wewe, sio lile la kuanza kuchagua kwamba hapa hapa pite fulani, apite fulani, apite fulani. Ndio bado tunarudisha Nini, yani game letu inarudi nyuma, na ndio maana mpaka sasa hivi ninavyokuambia wasanii bado tunakufa maskini. Kama ulivyosema kwamba nilikuwa niko hot sana kwenye Gongo Limbo kipindi kile, na kweli nilikuwa kipindi kile niko hot, na namshukuru Mungu hata producer wangu aliyeniweka katika ile nafasi aliona kabisa hiki kipaji na mtu ana uwezo. Nilikuwa nikienda sehemu mpaka baa najistukia kwamba kuna watu wananipiga vizinga vya bia, nakosa hata 100, 200, 300 kwa sababu game letu bado liko chini, uchumi wetu uko chini. Tutafutie soko blaza, sisi tuko tunafanya kazi pamoja.
Tutegemee nini kutokea kwako kwa sasa hivi hapa?
Kutoka kwangu mpaka sasa hivi kiukweli kipindi cha corona, nashukuru Mwenyezi Mungu tuliandaa project ambayo ilikuwa inaitwa Sangita. Nilikuwa na tofauti na kampuni ya One Ability ambayo iliandaa Gonga Ulimbo. Hawa ni washikaji zangu ambao mtani kwangu hapo ulikonikuta hapa Survey. Hapa kuna wanangu ambao kuna wengine walisoma India, kuna wengine walisoma hapa. Sasa walikuja tu ile kama kipindi kama cha corona wako nyumbani wakasema kwa nini tusifanye kitu hapa cha fast cha kupeleka sehemu. Ameona, ndo tukafanya movie inaitwa Sangita, na kweli tukaisambaza media zote, japokuwa tulipata changamoto kama zinazosema, lakini na imani tutafika. Ila kwa sasa hivi kitu kingine mimi kidogo kwa sasa hivi kuna tamthilia ipo inaitwa Dakika 90, iko East Africa, kama ni tamthilia mpya kutoka Gongo Limbo imepata hiyo Dakika 90 ndio iko hewani. Ila kwa sasa hivi kidogo mimi nimerudi kwenye masomo yangu kidogo ya kuongeza vitu kichwani, kuanzia ndishi, editing, kila kitu. Kwa hiyo nikishamaliza hiyo kozi na imani tutakuwa pamoja.
Una lipi la kuambia Watanzania kabla hatujaagana hapa?
Mimi wa Tanzania, mimi naomba kuambia kitu kimoja. Tanzania tupende vya kwetu, tuwe tuna uzalendo. Maana tukiwa tuna uzalendo ndo sisi ndo mafanikio tunafika pale ambapo tunapofika. Zamani tulikuwa tunanunua CD shilingi 10,000, 1 na 2, yani part 1 na part 2. Mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo, japokuwa nilikuwa bado sijatoka kwenye game, yani hata sijulikani. Yani hata hiyo Gongo Limbo mwenyewe sijulikani kama nitatoka lini, wala nilikuwa nanunua hizo CD kwa shilingi 10,000, 1 na 2. Turudishe ule uzalendo wetu. Sio sasa hivi watu, nilisikitika ati movie inauzwa buku, rafiki yangu. Ungo wapi mtu ananunua movie buku? Umeona? Lakini zamani ilikuwa ni movie shilingi 10,000, na maana part 1 shilingi 5,000, ukichukua zote ni shilingi 10,000. Kwa hiyo unapochangia kununua mimi, kununulia mimi CD yangu mimi, una maana umeniongoza mimi katika maendeleo na maisha yangu hivi vitu yaendelee. Kumbuka wasanii wengi kuanzia Bongo Flava, Bongo Movie ni wengi tumetoka katika hali ya chini. Kwa hiyo ukiniminya mimi ina maana bado unataka unirudishe katika nilikotoka, na nilikotoka huwezi kupajua, labda nilikuwa mwizi kibaka, kwa hiyo nataka niwe mwizi. Kwa hiyo naomba tupende kuwa na uzalendo wa kupenda kazi zetu. Hivyo tu yani.
Asante sana Director Franco, mwigizaji na mkongwe wa kazi hizi za filamu hapa nchini. Sasa mtazamaji, Mtanzania mwenzangu, hebu mimi na wewe tuulizane kidogo kuhusiana na hili hapa. Wewe unafikiri ni nini ambacho kimepungua kwenye industry ya Bongo Movie mpaka inafikia sehemu mpiga picha wa msanii Diamond Platnumz anasema yeye anaweza kuirudisha katika uhalisia wake? Je, ni wale waigizaji hawawezi kuwajibika ama hawana ubunifu na vitu vingine kama hivyo? Cha kufanya basi hapo, hakikisha unatuma komenti yako, halafu atakayetuma komenti nyingi zaidi tutakuja kupita naye katika interview ambayo inafuata. Yote ya yote ni kusii kabisa ya kwamba usisahau kulike, kukomenti, kusubscribe na kubonyeza ile alama ya kengele ili wewe uwe wa kwanza mjanja mnyamwezi kupata habari zote ambazo zinatokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwenye website yetu ya Kaskazinimix unapata habari nyingi za kuelimisha, kuburudisha na kukufanya wewe usahau ya nyuma ukumbuke ya mbele tu na vitu vingine kama hivyo. Basi ni www.kaskazinimix.com, then kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter @Kaskazinimix. Sauti ni ya Tori Nko, nyuma ya kamera alikuwa amesimama vizuri Director Devi.